Na tujue kweli yako. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wa kweli kuliko sisi. Wewe ni mwalimu wa kweli ndani yetu ambaye hutufundisha neno lako na kweli yako ndani. Roho Mtakatifu wa Mungu uliye hai, kongamano hili ni la kwako, wala hajaandaa Nesta Myaba wala mwalimu sio Yona Magila. Roho Mtakatifu ndio mwalimu wa kweli ambaye ukiongea ndani yetu unaongea kweli, e Bwana, na kweli yako ndio uzima wetu na kweli yako ndio nuru yetu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi ya kwanza katikati yetu na utuhudumie peke yako Bwana. Tunashuka chini, wewe upande kukaa juu. Tunakaa kimya Roho Mtakatifu mbele zako ili wewe upate kuzungumza Bwana. Maana ukiongea unaongea kwa uhalisia kuliko sisi, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, tuko humu ndani watu wengi, vijana wengi, e Bwana. Lengo lao sio tu kumuona mtumishi na watu wengine, lengo ni kukuona wewe Bwana. Hii ni ishara ya kuwa na kiu, wana kiu na wewe Roho Mtakatifu. Nami naomba utukufu wako uwe halisi kwetu na udhihirisho wa nguvu zako uwe halisi juu ya kila mmoja Bwana. Katika jina la Yesu tuseme amen. Shangilie Bwana, haleluya. Shangilie Bwana, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe vijana. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo amenipa na ametupa kuwa mahali hapa siku ya leo na jioni hii nzuri ambayo Mungu mwenyewe ameifanya siku ya leo. Na siku ya leo ni siku njema ambayo tangu kuumbwa kwa msingi wa dunia haikuwekoki. Na yani ndio leo tu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kutusaidia, kutuponya, lakini pia ana jambo zuri katikati yetu. Kwa nikusihi sana ukiwa umekaa hapo, jifunze kupata utulivu ndani yako, kusikia neno kwa utulivu. Kuna namna ambavyo Roho wa Mungu atasema na wewe kwa namna sio kwa ya kawaida, na kuna hatua mpya ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Nina uhakika huo, kuna hatua mpya ameiandaa kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Lakini jambo la kwanza tu ni kuwa na kiu ndani yako. Kiu ndio mtaji wa kwanza. Naweza tukaongea hapa tukaomba mpaka masaa 12, kama ndani yako una kiu basi tulikaze bure. Jambo la kwanza ni kuandaa moyo wako kupokea. Bwana asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu ni halisi sana na ni mzuri sana na ni mwema sana na ni wa kweli. Ni mwalimu wa kweli kuliko mwalimu yeyote yule, hata awe ni lecturer mwenye PhD na masters daktari, lakini hawezi akaongea kweli kama ambavyo yeye angeongea kweli. Roho Mtakatifu akiongea anaongea uzima ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Nesta Myaba, mdogo wangu sana huyo, tumetoka mbali sana. Mungu akubariki sana na nyenyekea sana neema ambayo Mungu yuko juu yako. Ni neema kubwa sana. Mungu anaendelea kukutumia na pia usiache kufanya hichi kitu. Haleluya. Lakini pia mchungaji, Mungu abariki kumpokea ndugu yetu hapa. Barikiwa na Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Ninaitwa Yona Magila. Nimetokea pale Mbeya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi Nesta aliponiambia kwa habari ya hii huduma na kongamano hili kwamba kizazi cha Roho Mtakatifu, nilikaa na kutafakari, nikaja kugundua kuna vitu vingi sana ambavyo kama vijana tunataka tuvijue kama kizazi cha Roho Mtakatifu, a generation of Holy Spirit, kizazi cha Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana kusikia hili jambo na nikusihi sana usikose. Ni tu kuna leo tu, kesho na kesho kutwa. Bwana asifiwe sana. Kuna siku chache sana ambazo zina impact kubwa kwenye maisha yako kabisa, na uhakika huo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa nilipokuwa nimepata hiyo dhimu ya kongamano kizazi cha Roho Mtakatifu, kwa nilikaa nikafikiria, nikaomba zaidi pia na kujifunza vitu vingi kwenye ile eneo. Nikaja na somo la kichwa kinasema hicho hicho, kizazi cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaandika somo, andika kizazi cha Roho Mtakatifu. Tangu nilikuwa nikijifunza hili jambo, tangu ameniambia, nikajiambia mimi ni kizazi cha Roho Mtakatifu. I am a generation of Holy Spirit. Haleluya.
Amen.
Na kuna vijana tuko hapa, Mungu anataka kutuandaa kwa namna isiyokuwa ya kawaida kwa kizazi cha Roho Mtakatifu. Pata tu tulivu kusikia kwa makini sana. Haleluya. Kizazi cha Roho Mtakatifu. Kuna swali nikawa najiuliza nikiwa ninaandaa hili somo. Kizazi cha Roho Mtakatifu kikoje? Mimi Magila ni kizazi cha Roho Mtakatifu. Yaani ni waje ni waje? Kuna vitu vingi ambavyo akawa amenifundisha Roho Mtakatifu na ameniambia. Tokea hapo nikaanza kwamba Mungu naomba nisaidie kwa kweli niwe kizazi chako.
Kila eneo nikiwepo niwe kizazi chako, kila mahali niwe kizazi chako. I'm your generation. Kizazi cha Roho Mtakatifu kikoje? Na naomba tu niongee jambo mapema sana, niweke wazi, maana pia nimeenda maeneo mengi sana. Hii changamoto nimekutana nayo maeneo mengi. Tunapokuwa tunaongea kwa habari za Roho Mtakatifu, watu wengi wanafikiri tu ni kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ni kunena kwa lugha tu, fire fire. Unajua wengi tunapenda sana hiyo, hasa vijana. Kama nijifunza kwa habari ya kizazi cha Roho Mtakatifu, aliniambia hichi kitu. Kizazi cha Roho Mtakatifu manake ni mtu yeyote ambaye cha kwanza ana ushirika ndani na Roho Mtakatifu. Alafu cha pili ni mtu ambaye amebeba majibu ya watu wengi. Amebeba majibu ya watu wengine. Roho Mtakatifu ni majibu ya watu mbalimbali. Popote ambako yuko Roho Mtakatifu ni majibu ya watu ile eneo. Ni majibu. Kwa kama mtu ni kizazi cha Roho Mtakatifu maana yake ni majibu ya watu wa hilo eneo. Kama wewe leo ni kizazi cha Roho Mtakatifu, maana familia ambayo uko nayo sio tu umekaa pale tu kama tu mtoto wao. Wewe ni majibu ya familia hiyo. Uweza wanajua au hawajui, kama tu umekaa kwenye familia hiyo, maana wewe ni majibu yao. Haleluya. Haleluya. Kutembea na Roho Mtakatifu sio tu kwa ajili ya kuwa na mapako mengi fire watu waende chini. Miaka mingi tumeokoka, miaka mingi huko nyuma. Ili eneo la kutembea na nguvu za Mungu sana tulikuwa tumeinvest sana. Na lengo lake ilikuwa tu nikienda kwenye ibada, kwenye huduma, yani ndio furaha yetu kwamba jamani, mjiandae kuna moto mkali hapa, pokea fire. Watu wote wanaenda chini, wengine wanalia huko. Hiyo ilikuwa ndio furaha yetu sana. Lakini naongea kweli, nilikuwa sisikii sana amani kwenye hilo jambo. Ni kweli tunafanya hivyo, watu wanasema kweli mtumishi fire, huyu jamaa yuko fire. Lakini mimi sisikii amani sana hilo jambo. Kuna siku nikawa nimealikwa kwenye kongamano moja, alikuwa ameenda mtumishi kule Mbeya. Napewa somo kufundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu. Na akaniambia mtumishi, tumuone Mungu siku hiyo, fire fire. Na tangu miaka mingi tumeinvest hiyo kwamba kutembea na Roho Mungu ni maupako tu, ni nguvu peke yake. Yaani ile fire fire ile basi hicho tu. Siku nikawa nimejiandaa kongamano, nimefunga na kumbuka wiki nzima naomba tu Mungu kwa kweli, yaani tu siku tu nikionekana pale mbele watu wapokee nguvu ndani yao, ile tu fire watu waende chini. Nikaa wiki nzima naomba naomba naomba. Siku imefika kongamano, niko njiani naenda kwenye hiyo huduma siku hiyo. Ghafla ndani yangu akaanza kunihoji maswali Roho wa Mungu kwa ukali kabisa. Hivi unafikiri nini maana neno nguvu zangu? Nguvu za Mungu ni kitu gani? Nguvu za Mungu ni nini? Akaniambia hivi, nguvu manake ni uwezo wa kubadilisha vitu, ni uwezo wa kuleta mabadiliko. Mtu mwenye nguvu ni mtu wa mabadiliko. Haleluya. Na aliponiambia hili jambo kwamba nguvu zangu sio tu fire. Kwa nini? Na miaka mingi nyuma nikawa ninachunguza hili jambo. Mfano, tukawa labda tuna huduma ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Tukaombea pale watu wakajaa Roho wa Mungu na vitu vingine na nini. Lakini ushangaa mtu yule yule ambaye leo amenena hapa, ameenda mpaka chini. Baada ya siku mbili tatu mtu yuko vile vile, yani huenda tena akawa ni mkame kuliko hata pale. Nafikiria kwa nini tumeomba ujazo wa Roho wa Mungu na mtu amenena kwa lugha, amenena mpaka chini, halafu mtu yuko vile vile, yani hakuna changes kwenye maisha yake. Akaniambia hivi, mahali popote ambapo mimi nipo kuna mabadiliko. Mtu anaweza kaenda chini, akagaragara chini, halafu akaamka yuko vile vile. Lakini nguvu za Roho Mtakatifu maana yake ni uwezo wa kubadilisha mtu. Mtu ukawa vile leo ukaa sehemu ukaongea mtu anaacha hichi kitu ni dhambi, usifanye hivi. Na kweli siku akachange kabisa, akaacha. Yaani wewe una nguvu nyingi za kiroho kupita kawaida, una nguvu nyingi sana. Kwa nini? Umeongea naye na amebadilika jumla jumla. Nguvu za Roho Mtakatifu. Na akaniambia hivi kwenye ile Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Hii ni habari ya Nabii Samuel alikuwa akiongea na Sauli. Akimpa nini maelekezo kwamba nenda sehemu fulani kuna kundi la manabii ungana nao. Baadaye Roho atakushukia kwa nguvu juu yako, nao utatabiri nao, lakini pia utageuzwa kwa mtu mwingine. Hii ni tabia ya Roho Mtakatifu kubadilisha watu wake kuwa watu wengine. Kwa nini? Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa tuko hapa tangu leo mpaka kesho kutwa, tamani kuona nguvu za Mungu zinakuwa halisi kwako. Yaani uhusiano na Mungu pia ubadilike jumla jumla, uwe ni mtu mpya kabisa. Haleluya. Kwa hiyo kizazi cha Roho Mtakatifu ni watu ambao wana majibu ya watu wengine, wana majibu ya familia zao. Haleluya. Leo uko hapa kanisani hapa, Mission. Maana naye kama uko hapa kama kizazi cha Roho na Roho Mungu, kuna baadhi ya majibu ya watu hapa, kuna shida ambayo uko nayo, lakini majibu yao yako kwako. Kwa nini? Wewe ni kizazi cha Roho Mtakatifu. Roho Mungu anakaa ndani yako. Kwa majibu yao yako ndani yako mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiangalia ile habari ya Yusufu, alitoa jibu la kuokoa taifa la Misri. Akasema hivi, sijui kwa watu wenye nini na nini, wenye akili na vitu vingine. Farao akasema hivi, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Maana Farao mwenyewe alijua ili wazo, hakuna mtu ambaye ana akili, mchawi, mganga anaweza kutoa wazo kama hili. Lakini Yusufu ametoa, na hii akili sio ya kawaida, ni akili ya Roho Mtakatifu. Akasema hivi, tupate wapi mtu kama huyu? Kwa nini? Yusufu alikuwa ni kizazi cha Roho Mtakatifu, ndani yake anakaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa akaongea jibu suluhu la kuokoa taifa zima. Kwa majibu ya taifa zima yako ndani ya mtu huyu mmoja. Nani? Yusufu. Haleluya. Ukienda kwenye Matendo sura ile ya 10. Sasa pale wewe soma sura ile nzima. Hii ni habari ya Kornelio na Petro. Majibu ya Kornelio yalikuwa kwa Petro. Kornelio alikuwa yuko anaomba. Muda wake wa kuomba ile ilikuwa ni saa 9, alikuwa anaomba saa 9. Ghafla malaika akamwambia, okay, tumeomba, umeomba, umetoa sadaka, tumesikia. Lakini tuma mtu Yafa. Kuna mtu kule anaitwa Petro. Mwambie aje. Kwa nini? Yeye atakwambia neno ambalo unatakiwa kufanya. Kwa nini Mungu tu mwenyewe asiongee bana, okay, wewe ndugu yangu umeomba lakini fanya 1 2 3. Lakini Mungu ni Mungu wa utaratibu. Akasema hivi, nenda sehemu fulani kwa mtu mwingine. Kwa nini? Yeye ni kizazi changu, mimi nakaa ndani yake. Kwa hiyo yeye ana majibu yako. Kornelio akatuma watu kule Yafa. Ghafla Petro akaja kwa nyumba ya Kornelio. Alipoingia mle ndani ile mstari wa 44 pale, Petro alikuwa akiongea neno la Mungu vile. Wale watu wa nyumba ya Kornelio ghafla wote wakajaa Roho Mtakatifu. Baadaye wote wakaokoka. Kwa jibu lao lilikuwa kwa mtu mmoja tu ambaye ni kizazi cha Roho Mtakatifu. Petro. Petro. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Na Roho Mtakatifu sio tu kwa ajili ya injili ya kuomba fire. Roho wa Mungu anahusika kwenye kila kitu kwenye maisha yako. Maisha ya kiroho na kimwili pia anahusika 100%. Sasa mtu ambaye ni kizazi cha Roho Mtakatifu manake ni mtu ambaye anatokana na Roho Mtakatifu. Ana asili ya Roho Mtakatifu ndani yake. Lakini pia Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kwa mtu huyo tayari ana tabia na sifa na asili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye alikuumba. Ile Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 anasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu wakatawale. Tumfanye mtu. Neno letu tumfanye mtu, manake pale ni kuna nafsi sio ya umoja, ni ya wingi. Tumfanye. Manake Mungu alikaa akasema tumfanye, sio nifanye, tumfanye. Manake hapo zaidi ya mmoja pale. Haleluya. Tafsiri nyingine inasema hivi, ile Mungu kama tumfanye ni Elohim. Na ukitafsiri neno Elohim manake ni Mungu katika utatu. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa saa ya uumbaji wako alikaa Mungu Baba, alikaa Mungu Mwana na alikaa Roho Mtakatifu alikuumba. Kwa leo hapo wewe ni mfano na sura ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho wa Mungu. Kwa Roho Mtakatifu alikuumba kabisa. Wewe una asili ndani yako ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Wewe ni mtu ambaye unatokana na yeye, wewe ni kizazi chake. Na kizazi manake nini? Manake ni wana mahusiano ya moja kwa moja ya ndani kabisa. Mfano, mimi ni Yona Magila, si ndio? Yona Magila. Magila ni baba yangu, si ndio? Kwa hiyo Yona ni kizazi cha Magila. Kwa nini? Magila ni baba yangu, tuna mahusiano ya direct moja kwa moja. Haleluya. Haleluya. Kama leo wewe ni kizazi cha Roho Mtakatifu, manake wewe unatokana na Roho Mtakatifu. Wewe ni asili ya Roho Mtakatifu. You are a generation of Holy Ghost. Wewe ni kizazi cha Roho Mtakatifu. Pointi ya kwanza ijue, wewe ni kizazi cha Roho Mtakatifu. Jambo la pili, kama wewe ni kizazi cha Roho Mtakatifu, maanake una asili ndani yako ya Roho Mtakatifu. Maanake wewe leo hii, jambo la kwanza, La kimahusiano na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Roho Mtakatifu ni baba yako. Kwa hiyo unataka uwe na mahusiano na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ni umetokana na yeye. Wewe ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Jambo la mahusiano na Roho Mtakatifu ni la mtu binafsi ambaye anaamua kujenga ushirika wa ndani na Roho Mtakatifu. Kujenga ushirika na Roho Mtakatifu sio jambo la kulazimishwa na yeye. No, ni maandalizi ya mtu mwenyewe kukubali kujenga naye ushirika wa ndani Roho Mtakatifu. Maana yake unakuwa unaishi naye, mahusiano ni kuishi pamoja. Iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni njiani, ni usiku, uko naye Roho Mtakatifu. Kwa nini? Unajenga naye ushirika wa ndani. Roho Mtakatifu hachagui huyu mtu labda ni mbonge sana mnene, basi huyu ndo rafiki yangu. Hapana, anaangalia hali ya moyo. Haleluya. Jambo la kwanza, moyo wako uwe na kiu kutembea naye. Haangalii sauti yako, haangalii mwili wako, haangalii huyu jamani tajiri sana, kwa tajiri huyu niwe naye kwenye mahusiano. No, anaangalia mtu ambaye yuko tayari ndani yake. Haleluya. Kuna kipindi nilikuwa